Karibu katika MCL Matukio leo siku ya Alhamisi ya tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka 2017. Jina langu ni Alex Malanga. Kaimu Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma amesema wamejipanga kushughulikia kesi za mafisadi na wahujumu uchumi kikamilifu. Amesema hayo alipotembelea banda la mahakama lililopo kwenye maonesho ya 41 ya kimataifa yanayoendelea jijini Dar es Salaam. Amesema kesi za mafisadi zimeanza kufikishwa kwenye mahakama za awali kabla ya kufikishwa kwenye mahakama maalum ya mafisadi ambapo majaji watatu wapo tayari wakizisubiri.
Kwa sasa majaji wanajitahidi kesi zote ambazo zinasajiliwa kwa mwaka unaozungumziwa, idadi hiyo hiyo huwa inamalizika. Changamoto yetu ni kesi za zamani ambazo tumezirithi kutoka kwa wale waliotangulia. Siku zote mahakama iko tayari, sisi tunasubiri tu, tunaletewa. Kwa mfano saa hizi ziko kwenye hatua za mwanzo, katika hatua za mahakama za hakimu mkazi. Zikitoka pale kesi zile zitaenda kwenye mahakama ya rushwa ambayo inawasubiri. Kuna majaji watatu wapo, wako tayari wanasubiri hizo kesi.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya miaka 60 tangu mtukufu Aga Khan alipochaguliwa kuwa imamu mkuu wa madhehebu ya Ismailia. Maadhimisho hayo yatafanyika Julai 9 huku yakiambatana na gwaride maalumu litakaloandaliwa na Jumuiya ya Waismailia wa Tanzania. Akizungumzia maandalizi ya maadhimisho hayo, mratibu wa kikosi kazi cha kuandaa maadhimisho hayo hapa nchini, Karim Kanji, amesema sherehe hizo zitakuwa ni maandalizi ya mwaka wa Diamond Jubilee ambao utaanza Julai 11 mwaka huu.
Areas to health centers.
Mkuu wa chuo cha Aga Khan Profesa Joe Lugalla amesema mtandao wa maendeleo wa Aga Khan unatoa huduma mbalimbali nchini ikiwamo huduma za afya, elimu, kilimo na mikopo kwa wananchi ili kuwajengea uwezo.
Maendeleo wa Aga Khan, Aga Khan Foundation wana miradi mingi sana Mtwara na Lindi. Sisi kama chuo kikuu tunashirikiana nao, tunafanya kazi nyingi sana Mtwara na Lindi. Tunashirikiana na chuo cha kufundisha walimu cha Kitangali, tunashirikiana na chuo cha kufundisha walimu cha Nachingwea, na tunafanya kazi pia Kenya upande wa Pwani, sehemu za Kilifi na Kwale, na tunafanya kazi pia Uganda kule kaskazini karibu na mpakani mwa Sudani ya Kusini.
Mtandao huo unaoendesha miradi mbalimbali katika bara la Afrika na Asia na kuwapa fursa watu wenye kipato cha chini kushiriki katika uzalishaji ili kujikwamua kiuchumi. Na katika michezo na burudani, tasnia ya burudani leo imepata pigo kufuatia kifo cha mwanamuziki mkongwe wa dance Shaaban Dede. Dede amefariki dunia leo Alhamisi majira saa 2 asubuhi katika hospitali ya taifa Muhimbili. Dede alikuwa amelazwa katika hospitali hiyo kwa muda wa wiki 2 akipatiwa matibabu. Akizungumza na MCL Matukio, mtoto wa marehemu Dede, Hamadi Dede, amesema mipango ya mazishi itafanyika nyumbani kwa marehemu Mbagala jijini Dar es Salaam. Shaaban Dede ni mmoja wa wanamuziki nguli wa dansi nchini. Kabla ya mauti kumkuta, alikuwa akitumikia bendi ya Msondo Ngoma. Pia amewahi kutumikia bendi mbalimbali kama DDC, Mlimani Park, Tabora Jazz na Bimali.
Nimesimama chini ya mnara wa Bismi, barabara kubwa ya Morinda ya bandari ya Salama. Mawazo yamenijaa, machozi yanimwagika, naiwaza sura ya Neema, naiwaza sura ya malaika wangu.
Na huo ndio mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Kwa taarifa nyingine nyingi na nyinginezo nyingi, usikose kupata nakala zako za magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti, lakini pia kupata mwendelezo wa habari zetu, usikose kutembelea mitandao yetu ya kijamii pamoja na tovuti zetu. Asanteni na jioni njema.